Hapo Mwenge ambao wananyanyasa wamachinga wanawapangisha kwa fedha nyingi, waache mara moja. Waache mara moja. Na nimesikia wanapangisha 200,000 pale. Waache mara moja. Mpaka 500,000 sio? Mpaka laki ngapi? Nafahamu, waache mara moja. Mwenyekiti, nakuhakikishia kazi hiyo tunaanza kuifanya kuanzia sasa hivi.
Mambo mengi sana ambayo tunapenda tuwe tunawakilisha kwako kwa kila wakati. Kwa hiyo kwanza tukushukuru kwa hilo. Lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye eneo hili na maeneo mengine kwenye nchi yetu hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumekuwa na changamoto ya matajiri hawa wenzetu wenye maduka, lakini pia wamekuwa wakiwashinikiza shinikiza sana nyie katika jambo hili. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tekeleza wajibu wako kama serikali ilivyokuagiza. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunahitaji kupata riziki kama mtu mwingine yoyote katika hii dunia. Kwa hiyo wewe tekeleza yale ambayo umeelekezwa na serikali, tekeleza na yale ambayo sisi tunaendelea kukushauri, kwa sababu sisi ndio wenyewe, sisi ndio wahusika, sisi ndio waathirika katika jambo hili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu kiongozi wa machinga katika taifa letu la Tanzania, ndugu yangu Lusinde au Steve Lusinde ambaye unaongoza wamachinga Tanzania nzima. Nilikutana na wewe Tanga ukiwatetea Wanatanga, na leo uko Dar es Salaam. Tumekuwa pamoja pale Bunju tukitembelea wamachinga, tumekuwa pamoja tukiangalia maeneo mbalimbali mengine pale Kawe, Dawasa hapo Beach, kuona eneo lingine bora la kuhakikisha wanahamia pale. Tumeenda Bunju pia, tumeenda Kivule pale na maeneo mbalimbali. Kwa ndugu yangu Steve, natambua uwepo wako, asante sana. Asante sana Steve. Kazi yako ni njema, Allah anakuona na kuongezea kufanya kazi kwenye kazi zako. Lakini naomba nitambue tu uwepo pia wa Chief. Chief huyo mwanahabari au mtu wa mawasiliano kutoka taifa, na umbo dogo mambo yake makubwa sana. Ni machinga na yeye. Na pia tunaye mkuu pia wa habari pia, na yeye anasimamia wilaya, mkoa wa habari pia mkoa. Naye tunaye hapa Isa huyu aka Michuzi Kiboko huyu, tuko naye pia hapa. Lakini ninaye pia katibu wa machinga wilaya yetu ya Kinondoni, tunaye hapa. Tunaye hapa ndugu yangu Sigai. Mbali na hivyo, naam, tunao hao ndio viongozi ambao tuko nao hapa. Kwa hiyo tuna uongozi wa kitaifa Tanzania nzima na tuna uongozi wa kwenu wa wilaya ya Kinondoni. Nachukua nafasi, najua Tanzania ina mikoa zaidi ya 20 na kitu, lakini mwenyekiti ameamua kuja hapa. Na tujaanza leo wote hapa, tumeanza pamoja na viongozi wote ambao wako hapa. Lakini pia ametambulishwa dawati ambao linasimamia wapangaji wa machinga wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni. Mkuu wa mkoa anakuja sasa, ameshaanza safari. Nikichelewa hapa itakuwa tabu. Labda nitaongea haraka haraka, nitawaacha wenzangu, mimi nitarudi tena ili nisiharibu kazi kwa bosi wangu. Ameshatoka eh? Ameshatoka. Nani paki gari vizuri mzee? Mwambie apaki nani? Hebu apaki gari vizuri kabisa hapa. Ameenda eh? Niseme tu machache alafu nitarudi tuendelee, tutaendelea tena baadaye. Niseme haraka haraka. Labda ndugu zangu, nimeona mimi nije. Nimetambulishwa hii dawati la wilaya sio la Mwenge. Maana nimesema kwamba ila wilaya ya Kinondoni inahusu upanga wa machinga wilaya ya Kinondoni, sio Mwenge peke yake. Na tumeanza maeneo mbalimbali. Maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kumchukua kila mtu, hapana. Tumeanza maeneo. Kwa hiyo hii inawakilisha wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa rasmi niko hapa kutambulisha dawati. Naomba mwenyekiti unyoshe mikono mwenyekiti. Mwenyekiti. Kwa niaba mwenyekiti, Mr. Ali Mgomi ndio mwenyekiti kwa wilaya yetu ya Kinondoni. Tunaye katibu yuko pale anaitwa Skola. Upige makofi kina mama basi. Mama wako pia hapa nchi.
Skola, yuko pale Skola. Na wengine ambao tumewataja wote wameshatambulisha, sirejee tena. Hii ni kwa ajili ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo nimekuja rasmi kuitambulisha kwenu na kufanya kazi na ninyi. Tafadhali tuipokee. Ukiachana hiyo, tuna afisa biashara anaitwa Pastori Kambona Magodi. Mnamjua vizuri sana ninyi. Najua mnamjua na anawajua vizuri sana. Ndio afisa biashara wilaya ya Kinondoni. Naye atakuwepo. Kwa hiyo mengine haya viongozi wote wako hapa. Na sisi tutafanya kazi peke yetu, tutafanya na viongozi wenu. Kwa sababu kwa mkoa ameshaondoka kule, ndugu zangu, labda niseme machache. Kwanza tuko pamoja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mstaafu ambaye ni katibu mkuu wa chama Tanzania, Comrade Daniel Chongolo, akati anaondoka yeye ndio mwenyekiti wa machinga Mwenge. Na akaweka uongozi mwingine. Kutoka migogoro hapa mingi kumetokea. Tukasema akasema kwamba hapa hakutakuwa na yeye ndio mwenyekiti wa machinga. Kwa maana hiyo mikoba hiyo kanikabidhi mimi mwenyekiti wa machinga Mwenge. Maana mtu anabadilika cheo kile kile. Na ndio maana nimekuja mimi mwenyewe leo hapa. Na mnakumbuka hapa ninyi mlishawekwa vizuri toka zamani. Hapa tuanzi upya. Hapa tulikuwa tunakumbushana. Maeneo mengine wilaya ya Kinondoni ndio tunaanza upya. Mwenge hatuanzi upya. Mkuu wa wilaya cheo ni kile kile, mwenyekiti wa machinga ni mkuu wa wilaya Mwenge. Mimi nimekuja kuwakumbusha tu yale mliokubaliana na mwenyekiti wa machinga Mwenge. Tumeelewana ndugu zangu? Kila mtu anafahamu eneo lake. Rejea kwenye eneo. Na rejea kwenye eneo. Hapo vipi? Hapo vipi? Kurejea kwenye eneo lako. Kama kuna changamoto zingine tuko tayari kusikiliza. Tumeelewa ndugu zangu? Ndio maana kuna dawati liko hapa. Pale mbele mnafahamu kuna mradi unaendelea, si ndio? Ule mradi haujafikia mwisho. Anawadanganya umefikia mwisho, huyo sio mkweli, ni tapeli, ogopa matapeli. Mradi hatujakabidhi kama serikali pale. Na ndio maana mwenyekiti wa machinga wakati huo alikuwa ana akili kweli kweli, na ndio maana akapanda cheo. Aliyaona haya mapema, akaweka ninyi vizuri mapema mapema kabisa. Sasa kama uliheshimu hongera sana, kama hukuheshimu leba satara molobo yetaraya. Lakini tutawasikiliza wote, sababu ninyi wote ni wa kwetu, sisi ni wazazi. Ndio maana maeneo yote tunatembea na viongozi wenu hapa. Mtoto akikosea, mkono ukikosea au umeangukiwa na kinyesi ukati, unasafisha. Tumeelewa ndugu zangu? Mimi ni mlezi, naelewa watu wanapambana na maisha, najua. Lakini maelekezo ya mwenyekiti wa machinga wakati huo ndio hayo hayo. Hapa Mwenge tunakumbushana tu, watu wazi upya. Rejea kwenye eneo lako. Dawati wanafanya nini? Watapita. Kama kuna changamoto zingine sizisemi, nazijua, tutazikuta huko huko. Sawa sawa ndugu zangu, najua mmesema hapa choo mashimo machache, si ndio? Tutaongeza ili pakae vizuri. Lazima miundombinu ikae sawa sawa. Wale ambao wako kule ulitolewa mwezi mmoja, wanafahamu warudi bila utaratibu, wanajua na wenyewe wanajua vizuri kabisa. Na kuna wengine kuja ofisini kwangu tukazungumza nao kama 8 hivi 9 10, wanajua waliniambia nini na walikiri kabisa, mkuu, turudi huku sababu ya njaa zetu, lakini tulishapangwa huku vizuri. Kwa hiyo tunakumbushana tu. Na hiyo sasa mimi ni mwenyekiti mwenyewe hapa, mheshimiwa mwenyekiti, nimekuja kukumbusha tu. Siwezi kuwaacha watoto wangu, siwezi kuwaacha wanangu, ila changamoto zilizopo tutatatua kwa pamoja. Na maeneo ni rahisi, kasema kashazungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwanza usiweke
Biashara yako kwenye eneo la mtaro, amezungumza hayo hapa, utaratibu wake hataingilia hapa, afisa biashara yuko hapa, itakaa sawa sawa. Lakini kwenye hifadhi ya barabara, kwenye mtaro, kwenye hifadhi ya barabara hapana. Kwenye kupita njia ya watembea kwa miguu tumesema hapana. Elezea vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mbele ya biashara ya mwenzako ana duka hapo, unaweka mbele. Taarifa mkuu amesema hapana. Sehemu ambapo kuna miundombinu ya umeme ni hatari kwako, taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema hapana. Kwa hiyo ni hapo tunarudia na ida watu tunaendelea kuwakumbusha kumbusha ili tukae sawa sawa. Sisi Kinondoni mpango wetu tumalize zoezi hili vizuri sana kwa uelewano. Kwa uelewano. Ndio maana tunakuja wao sisi wenyewe. Na ilianza tarehe 18 inakwenda mpaka tarehe 18. Kwamba wewe anza kuhamisha, kama uliko kule kioski anza kufanya nini? Kuhamisha. Kama uliko nini anza kuhamisha. Na nimesikia kuna tabia imeanza. Kuna watu wanaibia wenzao vioski. Yaani mtu anamwibia mwenzake kioski. Sasa kihamisha mapema kabla mwenzako hajakuibia. Maana tarehe 18 ndio mwisho kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nachohakikishia tuko pamoja. Na changamoto ndogo ndogo tutazifanyia kazi. Lakini kwa Mwenge hakuna jipya. Leo tumekuja kukumbushana yaliyofanywa wakati ule ndio hayo hayo. Rejea kwenye eneo lako yake. Tumeelewana ndugu zangu, mengine tutaendelea kuyafanyia kazi. Maeneo si ya Mbezi, Mbezi Beach pale Tangibovu kuna sehemu watakwenda, si pale Tegeta pale wanakwenda Tegeta Nyuki, kule Bunjubi wanakwenda Bunjubi pale stendi, na tumekubana pale Bunjubi stendi pale, magari yote ya Bagamoyo yaingie pale Bunjubi pale, ili biashara iendelee kunoga pale vile. Magari yetu makubwa yanatoka kule nje, makubwa yale yapite pale yashushe, ili panoge pale Bunjubi pale. Tumekubaliana hivyo kwa sababu lazima tuweke sehemu ambayo watu wanapita pita, na sisi kama serikali tutatangaza hayo maeneo, biashara iendelee kuwa kubwa. Mwenge oye! Mwenge oye! Huo ndio ujumbe ambao nimekuja nao. Nani tumemaliza wote, sio? Nakuwa nimesahau? Hapana. Hapa kuna mambo mengi. Sasa wewe usio tunajua. Mengine yote ni chini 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 chini. Nayajua. Lakini nafahamu kabisa sisi kama wazazi, na kama muona kwamba sasa hivi utaratibu ni huu, basi fata utaratibu. Fata utaratibu. Baada ya kusema ndugu zangu, tuko pamoja. Mtendaji wa mtaa atakuwepo, mtendaji wa kata atakuwepo, mwenyekiti wa mtaa atakuwepo, mwenyekiti wa mtaa kule pia atakuwepo. Dawati letu nimewatambulisha lipo. Naomba tutoe ushirikiano, tutekeleze maelekezo haya vizuri, tufanye biashara vizuri kama ilivyokuwa hapa zamani. Dada zilikuwa zije hapa, tumesema zipite mpaka hapa ili panoge noge hivyo. Kwa hiyo tuendelee, yajao jamani yanafurahisha. Hem, tuende pamoja, tufurahi pamoja, tunatengeneza tu ustaarabu wa kufanya biashara. Ndio sisi tunasema hivyo hapa kwetu Kinondoni. Ustaarabu wa kufanya nini? Biashara. Ni hayo tu ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, naomba tuendelee. Nimwahi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hapa mkinitaka hata kesho nitakuja, hata kesho kutwa nitakuja. Haina tabu. Ila kwa leo naomba nimwahi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na muache afisa biashara kukabidhi hapa biashara. Lakini kama sijaondoka naomba kwanza, kama sijaondoka naomba nimkaribishe kwanza mwenyekiti wa taifa aseme machache, baadaye wa wilaya, alafu nitasema yafuatayo. Karibu sana mwenyekiti.
Mwenge Machinga oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Juzi amesema kwenye zile fedha zile, amesema ametukumbuka kumbuka. Mama Samia oye! GodwinGondwe oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilipata ujumbe wako jana usiku kupitia kwa afisa biashara wa wilaya ya Kinondoni. Alinipigia simu usiku akinitaka nije hapa tushirikiane wote kwa pamoja ili kuweza kuona changamoto zetu sisi Wamachinga. Wamachinga tuna changamoto nyingi sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini kwa sasa niwaombe sana Wamachinga tuendelee kutekeleza maelekezo ya serikali huku tukiwaambia serikali changamoto zetu. Manake tuna changamoto nyingi sana. Leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umejitambulisha kwa ndugu zetu hawa Wamachinga, ndugu zangu, kwamba wewe ndio mwenyekiti wa Wamachinga katika eneo hili la Mwenge.
Mimi nikushukuru sana, lakini wakati tukiendelea, ukiwa mwenyekiti wetu hapa Mwenge, tuendelee kuangalia watu waadilifu wazuri wa kuweza kuongoza, maana wewe una mambo mengi, una mambo ya ardhi, una mambo mengi mengi mengi, na sisi pia tuna mambo mengi sana, tuna mambo mengi sana ambayo tunapenda tuwe tunawakilisha kwako kwa kila wakati. Kwa hiyo kwanza tukushukuru kwa hilo, lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye eneo hili na maeneo mengine kwenye nchi yetu, hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tumekuwa na changamoto ya matajiri hawa wenzetu wenye maduka, lakini pia wamekuwa wakiwashinikiza shinikiza sana nyie katika jambo hili. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tekeleza wajibu wako kama serikali ilivyokuagiza. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunahitaji kupata riziki kama mtu mwingine yoyote katika hii dunia. Kwa hiyo wewe tekeleza yale ambayo umeelekezwa na serikali, tekeleza na yale ambayo sisi tunaendelea kukushauri, kwa sababu sisi ndio wenyewe, sisi ndio wahusika, sisi ndio waathirika katika jambo hili, lakini sisi ndio tutakuwa wanufaika katika jambo hili. Lakini la mwisho ambalo nataka niseme, hawa niliowataja, kwa sababu sasa hivi tunawataja taja sana, inawezekana ndio wametuponza hata tumefikia kwenye maeneo haya ambayo leo tunaanza kuhangaika na nyie. Wamekuwa wakikwepa sana kodi kupitia sie, na huu ndio umekuwa ugomvi wetu mkubwa 2000 kuanzia huko 2000 mpaka 2010 mpaka 2015 wametutumikisha sana hawa watu. Maana yake walikuwa wanatupa mali malikauli na kadhalika na kadhalika. Lakini marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahali pema, hayati John Pombe Magufuli akatuondoa kwenye hiyo eneo. Leo wamachinga hao unaowaona wanaishi kwenye mazingira mazuri. Inawezekana hao unaowaona wengi tayari wana viwanja katika fursa hiyo, lakini hao unaowaona inawezekana wamepanga. Manake si hatujengi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapanga matofali walau hata na sisi tujibanze kwenye maeneo mazuri kama binadamu wengine. Tayari hawa wameanza kuona fursa hii ya serikali ya awamu ya 5 na awamu ya 6. Kwa hiyo wito wangu, wapo wenye maduka Mwenge wamepangisha maeneo, tunajua. Wapo wenye maduka Mwenge wanawatumikisha wamachinga wenzetu kwa manufaa yao. Tukuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yashughulikie haya. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na wamachinga hao watakupa ushirikiano ili jambo hili liishe kwa usalama salimini kabisa. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano, lakini na nyinyi muwe tayari kutoa ushirikiano kwetu. Asante sana, ninawashukuru sana. Asanteni sana. Machinga oye! Mwenge oye! Hatupangwi upya hapa. Hapa tumekuja kujipanga vizuri. Sawa sawa. Asante sana. Asanteni sana. Makofi kwa
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.